Amecheza Sigara, amecheza Simba, timu ya taifa Tanzania, amemalizia malizia kule Kariakoo Lindi, lakini nafasi yake tu anafanya kazi CRDB huku Morogoro. Kwa hiyo Mustafa HOZA wakati ule, moja kati ya shughuli kubwa nilikuwa nikiona ni Mustafa HOZA akikaa nyuma akicheza sigara hapa, anacheza na Edi. Edi yuko wapi? Unakabana na Edi. Yeah. Njoo bwana usimame hapa kidogo wakati HOZA anaongea. Unaikumbuka ile siku Abubakar Kombo mtu mfupi alimpiga kichwa huyo, eh? Mwaka 93 ilikuwa, eh? 92, 93, 92, eh? Wengi walikuwa wadogo hapo. Nilimzuia kama dakika 70, baadaye akampiga kichwa hapa, akapewa kadi nyekundu Bakari Kombo. Karibu sana HOZA. Una matukio ni haya ndio matukio yalivyokuwa. Sasa angalia HOZA na ADB jinsi walivyokuwa yani. Hebu cheki. Njoo Peter, Peter Mkwela njoo. Njoo Peter Mkwela. Jamani, unajua mmoja kati ya mtu ambaye amepata shida sana nchi hii. Zamani unajua winga na kwa winga tu yani. Alikuwa ni Edi. Sasa timu yetu ya kanda ya magharibi, Edi, mimi wakati niko form 4, Edi yuko form 2. Ameanza kucheza toka yuko form 1. Huyu jamaa alikuwa anacheza kanda ya mashariki, anaitwa Peter Mkwera. Huyu jamaa katika wachezaji wote nchi ambao walikuwa wakitoka uwanjani bukta imejaa damu huku na huku. Yaani shilingi, unajua shilingi zile. Basi huyu ni namba 1. Miongoni mwa rafu moja alimkosa huyu bwana ni kwenye uwanja wa Jamhuri Morogoro kwenye UMISETA mashariki na magharibi.
Na Magharibi.
Nadhani Edi kama angepatikana hiyo siku sidhani kama angeendelea kucheza mpira. Peter Mkwera alikuwa beki wa reli. Alikuwa anacheza rafu kweli kweli. Karibu sana.
Nashukuru sana. Kwanza nashukuru sana Togola yupo hapa na Mustafa HOZA kwa sababu kwenye tasnia ya mpira tumekutana katika sehemu nyingi sana, kuanzia mfano kama Nkwera, kuanzia UMISETA, Nikoleli, Mustafa HOZA national team sana tumecheza. Kwa hiyo nashukuru sana kwanza na shukrani niende kwanza kwa DStv kwa kuweza kujumuisha. Ukiangalia hapa wachezaji wa zamani ni wengi ambao kwa kweli tulikuwa hatujaonana muda sana. Kwa hiyo imekuwa ni fursa ya kuweza kutukutanisha hapa na kuweza kujumuika kwenye mazoezi na mechi kama hizi. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Huyu ni shabiki wa Manchester United, George Magere Masatu, mchezaji wa zamani wa Copa United. Na baada ya kutoka Copa, yeye na kina Huseni wakaja kina Mbui, alafu tukapata nafasi sisi. Kwa hiyo ni kaka yetu. Alafu akatoka kaenda Pamba, ambayo ilikuwa sisi huwezi kupata nafasi ya kuingia CCM Kirumba pale. Kwanza kukanyaga tu kwa uwezi. Lakini hao ndio walikuwa masuperstar wa nchi. Baadaye akatoka Simba national team, cheza mpira muda mrefu Indonesia. Ni miongoni mwa watu pia walikutana sana na Edi, eh? Hivi kuna mtu ambaye mwingine ulishughulika naye hapa? Akida Makunda. Akida njoo. Haya. George ni mmoja kati ya figa kubwa katika nchi hii, naye ni miongoni mwa watu ambao wamefanya kazi kubwa sana kuweza kuitangaza football nchi hii. Huyo ni Akida Makunda. Tulia, tulia, tulia. Akida alikuja Simba msimu mmoja tu, alafu baadaye akakimbia. Anajua sababu mwenyewe. Mkitaka hapa waandishi wa habari mtamuulize yeye mwenyewe hata nini kimemkimbiza Simba.
Kimbia maestro, kimbia.
Hakukimbia, eh?
Alikuja kwenye wananchi.
Alikuja kwa wananchi. Aha, sawa. Na mtamuuliza Edi hapa. Siku zingine nilikuwa nasikia wakati wa udogo wake alikuwa na bendera ya Simba, oya oya Simba kweli kweli. Yeye akaja kucheza Yanga. George, karibu sana uzungumze mawili matatu.
Salamu alaikum. Wote waliokuwa mbele hapa ni kweli tumekutana nao katika wakati mgumu na mzuri vile vile. Ni kweli hivi vyuma vilikuwa sio mchezo. Uwanja kama ungekuwa unasema, labda ungesema wenyewe ndio useme, sisi tukae tu kimya. Lakini Haya yote ni uwezo wa Mungu na maisha ndio yanakwenda. Nikimwongelea Edibily kwanza, mimi Edibily nimeweza kukutana naye nikiwa bado niko Mwanza, kama anavyosema Maestra, wakati bado yuko shule, wakati sisi tuko Kopo. Mimi wa kwanza mmoja hapo wakati tuko Kopo nilimpendekeza sana aweze kuja Kopo, lakini baadaye kuna mambo yaliingilia kati na sisi wenyewe tukaondoka, tukaja mpaka tukafikia tena kuja kukutana Dar es Salaam. Na mimi kweli mimi ndio mmoja wapo nilikuwa wa kwanza. Huyu kama kucheza angecheza Simba, yeye mwenyewe anajua. Unaona? Hiyo Simba sasa unasema wewe, lakini mimi najua yeye Yanga. Unaona? Sasa lakini tulivyokutana mimi naye pale tukawa tuko national team. Nikamwambia wakati huo kweli hiyo Simba ilikuwa ukiangalia huko nafasi aliyokuwa nayo ilikuwa na watu nao vile wako sawa sawa, kulikuwa na Kipese, kuna Dua, kuna Nteze John. Nikamwambia mdogo wangu, hapa wewe upande wa pili nenda. Lakini ule mzizi wa huko wote nilimpa jinsi gani palivyo huku na unatakiwa ufanye nini. Nashukuru Mungu ni kweli alifanya hivyo. Mengi ningeyasema, lakini muda sio rafiki, kwa sababu kama Malima hapa hali yake mbaya, mimi naelewa.
Asante sana. Asante sana mwalimu. Rafiki yangu Swaiba wangu Akida alicheza Simba msimu mmoja tu, baadaye akaenda. Kumbe kuna watu zamani ukiweka moyoni pamoja na hivyo anaweza kaja akacheza upande mmoja mara moja, alafu kama Kipese yule aling'ang'ana mpaka kaenda timu anakwenda. Ilikuwaje?
Assalamu alaikum. Kwa anayenijua mimi toka utoto huko anajua mimi nilikuwa timu gani, lakini maisha yanambadilisha mtu.
Tuambie sasa.
Mimi nilikuwa Simba mnyama nilikuwa, lakini maisha yanambadilisha mtu. Nimeenda Yanga, nimebaki Yanga. Yaani leo hii juzi sikutoka ndani kabisa, napata shida sana. Yaani zamani tulikuwa tukiambiwa mashabiki ndio wanapata tabu, tulikuwa tunakataa, lakini sasa hivi tunaamini kabisa mashabiki ndio wanaopata tabu. Sasa hivi tumebaki kuwa ni mashabiki, sio wachezaji. Kwa hiyo tunaumia kuliko vile tulivyokuwa tunaumia zamani.
Sawa.
Sasa hivi ni Yanga.
Bana, asante sana. Kwa sababu muda pia unatupa mkono, kuna wachezaji wawili nchi hii waliwahi kutoka kwenye maisha yao, wakaenda kutafuta maisha. Miongoni mwa wachezaji ambao wametoka, unajua zamani kama hivyo kupata nafasi ni ngumu sana. Mmoja kati ya wachezaji waliotoka nchi hii alikuwa ni Salvatore Edward Doctor. Samatta anacheza Uturuki, lakini Mtanzania wa kwanza kwenda Uturuki alikuwa ni Salvatore Edward. Kama mnafahamu hivyo? Karibu sana Salva. Doctor, sio daktari, yani by kwenye fani, lakini unajua kumuita daktari ilikuwa ni kwa sababu ya uwezo alikuwa nao. Alafu zamani huyo alikuwa anatembea, unaona mtembeo wake huo. Nchi hii kuna mchezaji mmoja anaitwa Hamis Tobias Gaga Rino, ni marehemu sasa hivi. Alikuwa fundi. Sisi tulikuwa tukitoka hapa Sigara hapa, unakimbia unatembea kwa mguu mpaka huku. Unakuja hapa kuangalia midfielder Hussein Masha, Isa Athmani, Gaga, China, unakuja. Yaani unakimbia kuja kuangalia wao. Unakwenda, mimi sasa naenda kuangalia kina fulani. Sijajua nyinyi sasa hivi mnaenda kuangalia kina nani. Salva ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikwenda nchini Uturuki kutafuta maisha. Mchezaji kati ya wachezaji wa mwanzo kabisa. Yanga lakini yeye.
Habari za saizi. Habari yote, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Hapa amenipiga dongo na mimi ile dongo kwamba kwa sababu kitu ambacho ukifanya mistake wapo watu wengine wasifanye nini, wasijirudie. Amezungumzia kwamba ndo mtu wa kwanza kwamba kwenda na kurudi, lakini kitu kikubwa ambacho kwa wale vijana wengine wanapata nafasi kwenda nje, kwanza usifikirie nyumbani. Ukiamua kupambana wewe songa wapi? Songa mbele.
Bana, rudia. Mmesikia maneno? Rudia maneno.
Napenda kuwapa usio kwa vijana ambacho kwa sababu alinipiga dongo kwamba nilikwenda nikarudi. Kwa hiyo na mimi ile dongo kwamba kuwajengea vijana wengine kwamba kwenye kutafuta, unapoamua kusonga wewe songa, usifikirie wapi, usifikirie nyuma. Mimi ambacho kilichonichanganya ni Nyuma. Na sio mimi tu, na kuna mwenzangu naye alishasonga mbele na akafikiria nyuma akarudi. Lunyamila alienda Ujerumani naye akarudi. Ilikuwa mechi ya Simba na Yanga Mwanza Kombe la Ladies. Kwa hiyo ukienda mbele wewe fikiria mbele, usifikiri nyuma. Na mimi nilikuwa mbele nikafikiria nyuma kwa Yanga kwa cheza klabu bingwa Afrika. Wao ngoja sasa mpaka leo nipo hapa. Mimi nilikuwa hapa.
Bwana, mtu mwingine ukiacha Lunyamila, huyu alikuwa analia kuna sehemu anajua mwenyewe. Mkitoka hapo muulizeni. Zuberi Katwila. Huyu mnamuona kila siku. Miongoni mwa wachezaji wengine ambao nao walipata tabu kweli kweli ya maisha. Na alitoka akasonga mbele, afu baada ya pale hivyo Zuberi Katwila, Bakari Malima Jembe Ulaya, sogea. Bakari huyu ameshakaa getini kwa Nonda Shabani. Bakari njoo. Obedi KAHABUKA, sogea kidogo. Mkitoka hapa Zuberi mnamuona tu kocha anafundisha Hehefu, Mtibwa wapi huko. Karibu sio wasalimie, lakini miongoni mwa watu ambao pia walilia sana yeye na Edi. Wapi ilikuwa hii? Chile, Ubelgiji.
Ya Ubelgiji.
Umeona? Msidhani kama kuna wachezaji hawajatoka nchi hii zamani, walitoka. Karibu sana Zuberi.
Sina mengi sana ya kuongea kwa sababu wacheza mpira mara nyingi wanakuwa kwa vitendo. Sisi tulifanya kwa vitendo lakini hatukufanikiwa kama vile ilivyotarajiwa. Lakini hii ni fundisho kwa wale ambao kwa wanatuangalia au wanatusikiliza kwamba wasifanye makosa kama alivyoongea Salva. Tulishajaribu kwenda nje lakini hatukufanikiwa kwa namna moja ama nyingine, lakini nafasi bado zipo na sisi tulienda kwa jitihada zetu binafsi ama kuna mtu alitusimamia, lakini yote na yote safari ilikuwa vile vile kwenda nje. Lakini kwa wale ambao kwa vijana wanachikia wajue kupambana kucheza mpira sio hapa Tanzania, waangalie kwanza mbali ili wapate faida ya kwao wenyewe na nchi, ili tuwe na wachezaji ambao kwa wengi, hata wakirudi timu yetu ya taifa inaweza kuwa na wachezaji ambao kwa tunahitaji na kuwa na nchi yenye wachezaji bora katika timu ya taifa kuweza kushindana katika mashindano mbalimbali. Kwa hiyo sisi tulivyojaribu hatukufanikiwa, lakini yote na yote ni mpango wa Mwenyezi Mungu, tukarudi tukaendelea na maisha mengine. Mimi nilienda 98 nafikiri. Baada ya kurudi nikasajili Mtibwa 99 mpaka nilipoacha.
Mambo yaliishia hapo hapo. Ukitaka zaidi zungumza naye zaidi hapo. Mmoja kati ya wachezaji ambao tu mimi nasema kwamba wangeweza kuwa ni mamilionea nchi hii. Njoo bwana. Huyu jamaa alisajiliwa kwa hela nyingi jamani, acheni masiara. Huyu jamaa alikuwa striker hatari. Tumecheza wote daraja tatu Mwanza, lakini baadaye hizi Simba na Yanga alikuja kucheza baadaye sana. Hajacheza Simba na Yanga, ametoka kwenda kucheza mpira wa kulipwa Qatar. Obeid KAHABUKA. Zamani anaitwa Clement KAHABUKA, sasa hivi anaitwa Obeid KAHABUKA. Sheikh, karibu sana. Muungwana sana huyu jamaa, sogea.
Asalamu alaykum. Mimi nitakuwa na maneno tofauti kidogo, sio ya kimpira. Mimi nitakuwa na ombi. Ombi langu bana, tulikuwa nataka kama itawezekana, sisi wachezaji wa zamani tuwe tunalipia nusu ya kingamuzi afu mnatupa cha juu yake, ili tuendelee kuangalia biriani linavyoendelea. Asante.
Haya. Asante sana Obeid. Nadhani kwa sababu muda pia unakimbia sana, wapo wachezaji wengi sana, nikimleta Kipese hapa tuweza tukakesha. Sababu tutacheka hapa mpaka tuumwe. Njoo hapa kaka mkubwa. Anasema si ulikuja mjini uliletwa na mjomba wako. Ahmed Bakari njoo. Bakari Malima Jembe Ulaya. Yeye naye kacheza Simba na Yanga, sijui ilikuwaje lakini anaweza kuzungumza mwenyewe. Huyu jamaa ndiye mchezaji alilala kwenye geti la Nonda Shabani Papi. Huyu jamaa. Sasa kama alikuwa mlinzi bwana wanakuuliza. Wasalimie watu.
Kitu kingine ambacho mimi nashukuru, unajua umetukutanisha wachezaji wa zamani, tulikuwa muda mrefu hatujaonana. Maanake unajua kama leo tumekutana na mtu kama Dua. Unajua Dua kipindi kile alikuwa yuko Simba, mimi niko Yanga. Kuna muda unajua alikuwa anajipendekeza pendekeza sana kuifunga Yanga. Nadhani kilichotokea Mwanza yeye mwenyewe anajua. Alafu kulikuwa kuna mdogo wangu Thomas Kipesi hapa. Hizi mechi za hapa kabla tujaingia uwanjani alikuwa ananipa shikamoo zaidi ya mara tatu. Kulikuwa kuna mtu mdogo wangu hapo Juma Pinki hapo. Alikuwa ananishikia viatu pale Afrika. Lakini kwa sasa hivi mambo yangu yameyumba, ilibidi nimpige kirungu. Kwa hiyo tunashukuru kwa kutukutanisha duniani. Chambuzi nyingi sana zinafanywa na wachezaji wa zamani. Tunashukuru mnakuwa na ndugu yetu Maestro. Lakini media nyingi za Kitanzania zimewatenga Sasa nadhani hilo swala jaribu kulifanyia kazi, ujue wachambuzi wanapokuwa wachezaji, hata watu wanakuwa wanavutika nao.